Kupata matokeo kuhakikisha kwamba bado tunakuwa tuna nafasi ya katika mechi ambayo kisha kwamba tunapata matokeo chanya kwa ajili ya kuelekea katika mechi yetu ya mwisho.
Jwaneng ni timu ambayo mmeshakutana nayo mara mbili. Msimu walishawahi kuwatoa wakiwa hapa nyumbani na mshakutana nao mkatoka nao sare. Nafikiri mnachukua tahadhari gani kwenye mechi hii ambayo ni lazima mpate ushindi ili kuqualify?
Ya, nafikiri tunaingia katika mechi hiyo kwa tahadhari kubwa kwa sababu timu ikiwa ime qualify katika michezo hii ya Champions League, ina maana ni kwamba tunawafahamu vizuri, kwa hiyo tutaingia katika mchezo kwa tahadhari katika raundi inayofuata.
Kwa sababu ni mchezo muhimu na mtakuwa kwenye uwanja wa nyumbani pia.
Ya, itakuwa ni mechi ngumu na itakuwa ni mechi ya kuamua hatima yetu katika michuano hii, lakini uzuri kwamba katika hizi mechi za kuamua kwamba tuweze kwenda robo finali, mara nyingi tutakuwa tunafanya. Kwa hiyo kwa upande wetu wachezaji tutajiandaa vizuri na tutaendelea kuwasikiliza walimu wetu nini wanahitaji kuhakikisha kwamba mchezo huu tunafanya vizuri. Ya, kikubwa ni kwamba waendelee kusupport na naamini hiyo ni mechi yetu muhimu, ni mechi yetu sote. Kwa hiyo naamini watajitokeza kwa wingi kuelekea katika mchezo huo kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri.
Lakini mmefungana pointi na Wydad Casablanca mkiwa na wote. Pressure kwa upande wenu, labda ukiliangalia na kundi lenu lilivyo?
Hapana, sisi hatuna pressure. Tunatambua ugumu wa kundi letu ulivyokuwa, na maana mpaka sasa hivi mtu ambaye ana uhakika kwenda robo finali ni mmoja, na maana kundi bado ni gumu. Lakini uzuri tunamalizia mechi nyumbani na kitu ambacho tunakihitaji matokeo tu ya alama tatu. Kwa hiyo tutaingia katika mchezo huo kwa tahadhari kuhakikisha kwamba tutafanya vizuri.
Kipindi cha pili mlionekana kubadilika kwenye mechi dhidi ya Asec Mimosas. Labda mwalimu aliwaambia nini kwenye chumba cha kubadilisha nguo?
Ya, kikubwa mwalimu alitueleza kwamba ni mechi yetu, kwamba lazima kwamba tunapata matokeo chanya ili tuweze kuendelea katika mashindano haya.